Kutoka inaitwa Puea, the Presbyterian University of East Africa. Siku ya leo tunazungumzia religion and modern lifestyle.
Campo Chat ndani ya Mchikicho Fun Friday, the biggest, baddest mid-morning show. What up?
Swafi, saa 6 dakika 24, Radio 47 hapa ndipo, na swali ambalo kwanza tunataka tukuulize wewe because it's going to be an interactive session ni kwamba hawa wana wa campus wakiingia campus, kwa sababu mtu ambaye anaingia campus maybe ako na miaka 18, 19, ikifika sana 23, anafaa kuendelea kuwa na ile religion ambayo mzazi alimchagulia, ama mtu anafaa kuwa na uhuru? Umeingia sasa chuo kikuu, unasema kwamba mimi mzazi alikuwa anaenda maybe anashiriki kanisa ya Catholic, mi nataka ni slimu, nimepatana na mtu wangu hapa, tumependana, so mi naslimu na mtu asiniambie kitu.
I'm 18. Catholic. Ndio. Okay.
Ama inafaa kuwa whatever the parents instilled in you tunafuata hiyo lane, unaenda nayo.
Tunafuata hiyo lane.
Ama we ni ule leo uko Pentecostal, kesho umeslimu, kesho nyingine unasema mimi sasa nimekuwa Mhindi, hiyo ingine mimi sasa I don't believe in those things, I believe in spirituality, vitu kama hivyo.
Unaweza sema sasa mimi ni atheist sasa. Yes.
Kwa hivyo unachangia pale kwa 24047 ama 0719739487. Karibuni sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo. MC Jaffe, I think today you need to lead this conversation.
We nipeleke. Kwanza mi nataka unipeleke.
Staki. Wewe anza, anza wewe babu.
Alafu utapanda nayo.
Anza wewe.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Weekend yenu iko namna gani? Unajua ameniambush.
Sikia, hata mimi nakwambia karibuni sana, nakwambia asante.
Ni mara ya kwanza bro kuingia na studio zetu za Radio 47. How do you feel so far? Has your weekend coming? Sababu weekend imeanza officially on Friday.
Oh guy, ebu mic yake kweli nimemwasha, ebu ongea tukusikie.
Iko on kweli?
Inaanza hello.
Sawa.
Ah, oh.
Uko vizuri.
Ningeshangaa.
Uko vizuri, uko vizuri.
Ryan, karibu sana.
Asante sana. Weekend yangu inaanza poa. Naweza sema hivyo.
You got plans for the weekend ama uko tu within kazi nini?
Mi niko tu, mi na flow.
Ehe, una flow. Karo, weekend yako inaanza aje?
Weekend yangu iko fiti, imechoka lakini iko fiti tu.
We hope kwamba itakuwa sambamba at some point. Siku ile tunazungumzia maneno ya religion and modern lifestyle. Where according to you religion ni nini? What is hii mnyama inaitwa religion ni nini?
Mnyama tena.
It's an elephant in the room.
Okay, yeah, religion kwangu ni whatever is inside you. Nitasemaje, tunaambianga the Holy Spirit ako ndani yako. Ndio Roho Mtakatifu iko ndani yako. So for me, in simple terms, the Holy Spirit is literally like me. Like it's in me. So it's me. Like I am born, I am created in the image and likeness of God. So the Holy Spirit is me. And plus nasemanga in the name of the Father, the Son, those that passed. And then now the Holy Spirit that was instilled in us to come and help us. Because tunaona most of the decisions that we make, we have to make these decisions ourselves, right? So for us to make these decisions ourselves, we have that aspect in us, the Holy Spirit now, ndio sasa inatusaidia ku make those decisions that we make in life. And sometimes unasemanga there's some temptations that come along the way ambazo zinakuja, na hizo temptations zikikuja along the way, you just like have to know how to maneuver around them, right? But hizo temptations, some of them are coming to teach you a certain lesson na ikupeleke different dimensions so that you can be able to go to the next step. That is my understanding.
Oh, lovely. Sasa ukikuja kuna because tumesema kwamba ni religion and modern lifestyle.
Na Ryan atuambie, si Ryan pia atuambie yake ni gani?
Ama tuambie because alikuwa nataka kuruka alafu tu Ryan na complete.
Atuambie ndo sasa ndo urudi sasa kwa hiyo nyingine.
Mi kwangu religion ni kama belief system yako. Yani penye believe, yani what do you believe in? Unaona kuna wengine ana believe in God, so ana stand by hizo principles na values za God. Alafu naye kuna wenye ana believe in Hinduism, hiyo like Buddhism, vitu ka hizo. So wana stand na hiyo like hiyo principles zao. So mi naweza sema ni more of belief system yako.
Okay.
What do you believe in?
I believe in God.
Okay.
Mimi, yeah. Naweza sema I believe in God na Jesus Christ na Christianity in general yani.
Oh, lovely. Modern lifestyle na religion. What tuambie tu sahii the modern lifestyle in terms of how do I put it now?
What's your understanding about modern lifestyle?
Modern lifestyle.
Yes.
Modern lifestyle ni more of I cannot do things according to the way they were done before. Siwezi fanya vitu according to the way they were done kitambo because inaonekana ni ushamba.
Okay.
Si ndio?
Mhm.
Kwa hivyo ikionekana ni ushamba nikifanya, kama for example in the Bible, in the Old Testament wamesema about ukienda kanisa mwanamke anafaa kufunga kitambaa, afunike nywele, nguo inafaa kuwa refu, hufai kuonyeshana sijui wapi kwa mwili.
Okay.
So nikienda hivyo kanisani wataniambia, "Oh, unakaa sijui mshamba, nini nini." But to those people who understand the olden lifestyle watasema hivyo ndivyo unafaa kukaa. Kwa wale wanaofuata Biblia, like strategically wanasema venye Bible inaenda ndio inaenda. And then the modern lifestyle is naweza enda nikiwa nimevaa wig, I can do my braids, I can do my nails, according to now the modern lifestyle as it goes. And then watu wanasema pia these things of the modern lifestyle, oh, ukieka wig sijui mara ni human hair, allegedly venye wanasema, sijui tena ni human hair, ukiingia kanisani inakuwa ni wrong, unavaa vitu ambavyo vinaekwa uchawi, ukivaa bracelet, pete na ujaoa, things like that. Now people are tended to be conflicted by the part yenye kuna this part ya modern lifestyle yenye I must be accessorized. Naget I must wear a nice dress that is inanitoa figure vizuri nikienda kanisani, nywele nimetengeneza vizuri, you get? And then now there's the olden lifestyle where people don't really care about how you're wearing as long as you're wearing to kuenda kanisani strategically to just praise God and do everything that you have to.
Okay, hebu nikuulize, do you believe kwamba tunaweza tukamix hizi lifestyles, kwamba mimi nimeingia campus na I want to party kama kawaida, naona hiyo ndo kitu ina trend campus, watu wanatoka wanaenda aluta, na mimi maybe mahali nimetokea, my roots ni kwamba tulikuwa tunaamka, mnaomba, mnaabudu pamoja kama familia. So hizi lifestyles mbili zinaweza zikamix za religion, na sitaki hata tuzungumzie mambo ya Christianity ama Muslim, hata Biblia sasa hivi sitaki tuongelee. Don't say according to the Bible.
Okay.
Talk about it from a religious angle. So inakubalika ama haikubaliki to mix two different lifestyles ukiwa campus?
Huh. Maoni yangu.
Ndiyo.
Maoni yangu ni, unajua pia ukiweza changanya hizi lifestyles mbili, along the way unaweza kuwa confused. Unaweza kuwa confused so bad. Naongea, nasema hivi from a point of I've tried it or I've done it and I've been also confused. Aluta and going to church at the same time. Inafika mahali you lose your way. Unakuwa wanasema lukewarm. Mara uko kanisani, mara uko dunda, and ukienda kanisani wanakuona sorry, ukienda your place of worship wanakuona vingine. Ukienda aluta wanasema, "Ah, wewe unajifanya, unapenda kujifanya na nini." My own view is probably
They can mix or they can't.
Someone else who can try, probably then they can. But for me, inakuwa kidogo tashwishi, inakuwa tashwishi kidogo.
Kwa ngori. Okay.
Yeah.
Ryan.
Mi naweza sema kuna possibility in a way because najua like for mse kama ni mtu wa religious person akiingia hiyo modern lifestyle ataambia, "Oh, wewe hujui kufanya mambo mingi, oh, wewe si mtu fun," vitu kaa hizo. Na pia mtu wa sasa hiyo fun akiingia religion, watu wanamwangalia vibaya juu zile vitu amefanya. But pia kuna cases zingine unaweza pata mtu amejua kubalance. Yani hadi hata kama unafanya modern lifestyle haufanyi sana, kuna vitu unaweza fanya, kuna vitu huwezi fanya. Na kaa ni church, kuna vitu enye for example useme kama mimi niamue nifanye sherehe kitu kama Saturday, si ndio? Automatically ndajiambia, ai, hata nimefanya sherehe nda feel weird nikienda church Sunday, so ndachagua nisifanye. So naweza sema ina depend na mtu.
Na so do you think, according to you, kwamba modern lifestyle sasa hii ina pull watu away from the religion, especially kwa maisha ya campus?
Naweza sema si ati na necessarily wa pull kabisa, it's just that kuna vitu zingine tu unapoteza along the way. Kuna labda kuna character fulani ulikuwa nayo, unaweza fanya, unaweza ingia hiyo modern lifestyle upoteze tu, uende tu kidogo mbali nayo.
The moral fabric.
Yeah, principles.
Hiyo moral fabric naweza sema hivyo.
Okay.
Nataka tuingie break kidogo, lakini before that, umepatana na mtu, maybe mko campus, and then this person is Jafe is a Muslim and you are a Christian, na mnapendana kabisa. Unaona kama mahusiano hayo ya different religions, can they work, especially when you guys are young, in love and in campus, na unasema mimi niko na Abdalla na Abdalla yuko na mimi
Na anatoka Isiolo na simuachi.
Na tumependana, There is more than just the religion hiyo.
Na ni Muislamu.
For me, I think yes.
It can work.
It can work. Because at the same time, tuangalie ile aspect ya maybe one party can change.
So what if both of you are not willing to change?
I think it can work. People here are like Muslim, Christian, but unajua kuna ile aspect ya kwao nyumbani, watasemaje na nini. But from what I've personally seen, pia mi watu venye naona, I think it's working, like Muslim, Christian, Hindu and what are they called, Buddhist. Yeah, I think it can work.
Have you ever tried it?
Myself? Unaniweka kwa hot seat.
No, sema tu, sema tu.
Just be comfortable, be comfortable, safe space.
Muslim.
Ushajaribu?
Yeah.
Ilifika wapi? Ama iliendaje?
For him, he was more of nibadilishe.
Wewe uslimu.
Sasa mi niende nibadilishe nikuwe Muislamu. Kidogo, by the way, I was close. Like I was close. But pia nikaangalia nikaona, I don't know their doctrines. Pia coming to do, I'll do a lot of research before I decide to dwell on something, yeah? So nikaangalia nikaona kuna mambo mawili matatu tutakosana even in future concerning their doctrines, how they do their things.
Kama gani?
Napenda kukula. Oh, sijui usikule pork, usifanye nini. Okay, we can fast, we can do all those things, lakini navaa nguo fulani nini, unaona kuna mambo mengi na I felt that inanifungia sana. And I like to be a free person. And then the issue also of anaweza oa wake wengine.
I was coming there, so
Anaweza oa wake wengine. And then he was very open to that because baba yake alikuanga na four wives. Different countries, but they used to like come visit and stay together and all that. But it was more of a one person, one person. You're my person, I'm your person, tumalizie hapo.
Lakini si afadhali alikuwa honest.
Alikuwa honest, sikatai, alikuwa honest, lakini mimi mwenyewe
Alikuwa honest from the onset. Yes.
It was not something you are willing to
So it was not working for you.
It was not working for me.
compromise on. Okay.
That was a deal breaker ya kusema kwamba I'll marry extra.
Sasa hiyo ndio ilikuwa deal breaker.
Okay. Na pengine at some point did you think about what your parents would say wakijua, wazazi wako walikuwa wanajua kwamba una date Muislamu?
Mamangu nilimwambia kwanza, aliniangalia jicho ingine sisahau. Aliniangalia, aliniambia tu, we unajua kenye unasema, you know our parents venye wamelelewa na ile mentality ya hawa watu hufai kuchanganyika na wao, nini nini, ama ubadilike. So alikuwa anasema, we unataka tuongelelewaje kwa kijiji, nini nini, all those things, yeah. But ikafika point nikaona pia she said a lot of things and nikai fine tune, nikaona it does make a lot of sense.
Okay. Haya, tukirudi Ryan, utakuwa unajibu hilo hilo swali. Let's take a short break na tunakuuliza wewe unafikiria kama ni sawa pengine mtoto akiingia campus hivi ako na right ya kubadilisha ile dini ambayo anashiriki, kusema kwamba mimi sasa I'm not going to go here, mi nataka nibadilishe dini manake sasa mi ni mtu mzima.
My religion, my choice.
Ama bado astick na ile religion ambayo mzazi alimlea nayo. Umelelewa kwa misingi ya Kikristo, Kikatoliki, basi unasema hapa ndo naingia. Ama umelelewa kwa misingi ya Kiislamu na baki hapo. Kuna Karo ndani ya studio za Radio 47, hapa ndipo bado tuko katika hour ya Campo Chat na tunazidi kuchat na wana wa campus kuhusiana na religion and modern day lifestyle. Sasa Ryan, the ball is in your court. Umepatana na mtu ambaye maybe hamko naye religion moja na mmependana. Do you think it can work?
For some time, but eventually Itaisha.
Itaisha. Nini itafanya ishe? Na mapenzi, love is the ultimate glue that cements people together.
Ukweli, lakini sasa unaona kama venye hadi Karo alisema hiyo like culture different, unaona wewe kuna vitu hauwezi kula. Mi unajua mi napenda food, so mimi kuna vitu zingine nikisikia hatuwezi kula niko like eh. Alafu tena pia hiyo idea ya okay, sijui kama pia like ukipatana na huyu msichana pia yeye sijui unasikia kona bwana ati oh mahali iko kwangu.
Oh, kulikuwa na mtu ametayarishwa kitake kitambo.
Hiyo kwangu haingiani nayo. So mi naweza nini.
So you would not even consider hata kusilimu for love?
Kwani, huwezi compromise for love?
Okay, naweza, but sasa in terms of future, like future wise, eventually itafika point penye hadi wewe utachoka juu si kila saa utakuwa tunaachilia vitu ziende juu ya mapenzi. Si kila saa ikwangi hivo sana sana.
So in short, Mkamburi, hawa watoto wa campus hawa wote wengi wanaingia tu for a short period of time, but they know what they want at the end of the day, kwamba niko tu hapa for a short period of time, nikimalizana nayo hakuna mahali kitu itaenda.
Hakuna mahali kitu itaenda. Hakuna mahali kitu itafika.
Is that true?
Kwa vitu zingine kwa vitu zingine, Okay, sasa kwa mapenzi siwezi sema hivyo because unaweza patana na mtu unampenda sana, yani unaweza taka hadi ushikiliane mwende pamoja mbele, Lakini unaweza pata itafika popote juu labda shida ni wewe ama shida ni yeye, so.
Kama mahusiano. Lakini haifiki popote. Okay, tuingie sasa pale kwa you guys challenging the doctrines.
Yes.
Because I'm sure hapa ni maGen Z. Kwa hivyo maybe unapatana na mtu anakuambia kwamba kitu fulani hakifai kufanyika. Kwa mfano, haufai kufanya ngono before kuolewa. Na utapata campus ndo maisha yako hivyo. Kila mtu yani uko na mtu wako, mpaka kuna wengine wanaoana campus. Na tena ni Mkristo tiki ama ni Muislamu kabisa, lakini watu wanaishi pamoja.
True. Kabisa.
Na kikweli tunaambiwa kwamba we need to be patient, practice celibacy. Mnazungumziaje hiyo kitu? Tuanze na Ryan.
Hiyo ya hiyo
Hakuna kufanya ngono before muingie kwenye ndoa.
Muingie kwenye ndoa.
Oh, okay. Sasa mimi naweza compromise.
Hiyo kwa nini ucompromise hiyo? Na hiyo ni iye? Kwa nini?
Okay, sasa juu pia hadi si mi niko miaka 20, si ndio? So bado hadi sijafanya hiyo mambo. So hadi nikisema ndaifanya na msichana hatataka kuifanya, kwangu itakuwa funny. So si itakuwa like ni kama naiforce. Unajua in order if kama msichana anataka, Okay, kama anataka ni sawa.
What if anataka?
Lakini kaa pia like anataka tukae hadi sijui Mpaka muoane, tunaweza, but kuna vitu pia hatuwezi kosa kufanya.
mpaka muoane.
So yeye mwenyewe anataka, lakini religion pia imekuambia kwamba
Nasema hivyo.
Ni wrong.
usifanye, ni wrong.
Oh, sasa unasema in terms of nikiangalia perspective ya religion.
Yes. Yes.
Hiyo Hiyo ni ngumu, hiyo swali ngumu.
Saa zingine ni ngumu.
Karo.
Eh? Wow. Religion. Okay. Wacha niseme go on the safe side.
Sema de kutoke.
It is safer to stick to what you have been knowing from a younger age than to coming and starting to implement something that can confuse you even later in future. So it is safer for me to stick to what kenye nimeambiwa, kenye nimeambiwa na kenye iko na kenye religion nasema, than mimi kufanya kitu yenye najua baadaye nitaanza kufikiria mbona nilifanya. Unajua we also have a subconscious yenye ndani itakuna labda vitu zingine zinafanyika kwa sababu hii ulifanya hivi, ulifanya hivi, na religion inasema hapana, hapana. So to be on the safe side, wacha tu niseme sometimes acha tu nikae hapo kwa it is safer to be on the safe side and to stick to things that unajua.
Na kama mtu Umepatana na mtu na anakupressure, I think you're giving us a diplomatic answer.
Amekupea pressure.
Ndio, umepatana na mtu amekupenda, anakuwekea pressure kwamba this is how you prove your love.
For me.
Kile naweza sema ni every beginning has an end. Ikifika ni such scenarios, nikuje nikwambie nipee 1000, Kesho su utaona, "Ah, huyo nikimwona kila wakati ataka pesa, saizo hadi sitaki kitu ingine."
Ndio.
So maybe you might give in and then after hiyo Iishe.
iishe.
Na hadi hiyo ya pressure mi siwezi kubali pia. Juu ni kaa una force.
Eh, hiyo ya pressure. Yeah.
So mi hadi hivi ukikuja na hiyo pressure nakwambia mm.
Lakini nyi mnaelewa hii pressure si ati it's ile pressure mbaya.
Yes, si pressure mbaya.
Unajua sasa shida ni like utaniambia sawa na hiyo pressure, but according to my comfortability, unajua hii kitu na consent inakuanga mzuri. Like niambie tufanye hii kitu na consent, it's very good, tutaenjoy, we will live enjoying also pia. But sasa unaniambia nafanya alafu ifanyike na unanipea pressure, sina consent like 100%, lakini we uko na consent. Ah, ah.
Okay, pale kwenye 24047 ama 0719739487 wanasema dating other religions is like thwarting yourself to another world. Mimi kama Mkale siwezi date kabila ingine. Sasa religion na kabila kweli?
Religion na kabila zimeingia na hapo jamani.
Huyo ni kama kidogo. Aya, there is someone else by there I saw anasema mambo za mambo, he was actually in the topic. Makutano Mkamburi ako right ya kuchange, ashakuwa mtu mzima. So he's saying we ukitaka kubadilisha, we badilisha, umekuwa mtu mzima, so you can do whatever it is that you want to do.
Kwamba uko na right tu ya kuamua.
There was someone else, Cleo, nasema hivi, vijana wa saizi hawafuati religion zao cause wanasema ni mambo ya zamani na mambo ambayo yamepitwa na wakati.
Na wakati.
Halo Radio 47, habari ya mchana. Hello, hello. Ay, hii sijui mbona inaita tu na just tunajaribu kupokea. It's like it's a problem. It's a problem here. Okay, tumalizie hii conversation ya leo. If let's say umeamua kwamba I am ready to challenge some of the doctrines, do you believe kwamba mtu maybe sasa kama ule msichana tulimuona jana tulikuwa tunazungumzia, alisema mambo ya mtu kuingia kwa matatu kwanza kutuhubiria hapa, it's just annoying, and she challenged that doctrine.
Kwa mat.
So do you think what she did was right, one? Alafu number two, unafikiri kwamba ukifanya hivyo kwa sasa kutaka kufurahisha maybe your peers, mwisho kama mwisho hiyo something bad might happen to you, In quotes?
Itakuramba tu, yes, to you.
Honestly, I think unajua in the world that we live in right now, people are so entitled to their opinions. People are like, "Nikikuja nataka kufanya hivi, sawa, we fanya yako, mi nifanye yangu," right? So honestly, even for me, mi hufika wakikuja waanze kupreach kwa matatu. But I understand some of them, they say it's calling, some of them they say what they're saying. But for me, mi feel like I go to my own church. Huyo kama ni msikiti huyo anaenda, kama ni Buddhist huyo anaenda yake, si ndio? So let people stick to what they have been knowing all along, because you might confuse them along the process. Unaget? There's a certain confusion yenye inakujanga, kama venye nimesema, ukikuja kulearn something right now and you have not like unasema this is what I'm sticking to. You understand?
Yes.
So why should I succumb to that confusion, yet I can already stick to what I learned and what I learn na niendelee maisha?
So we una support tu mrembo mwenye ali
Mi namsupport huyu mrembo. It's not sometimes even, it's not even about me getting praises for my peers, because they might praise me today, tomorrow I am an enemy to them. Unaona, kesho waone mimi ni nyoka, kesho waone mimi ni simba, sindio? Lakini at the end of the day mimi pia nina kenye na feel, nina kenye nastaka na kuna kenye naona pia.
Kwa hivyo iko sawa, whatever she did is right.
Whatever she did, I feel it's right.
According to her is right.
According to me, I feel is right.
Aya, yeah. Okay, very good. Sasa Ryan, we unaonaje, alifanya vizuri kusimama na kuchallenge mchungaji?
Naona alifanya poa. Ni venye hiyo sasa venye alifilm, mi sikufeel ikiwa But for the fact that alistandia up for opinion yake, hiyo iko sawa.
It was not necessary.
Ni venye sasa unajua mi si mtu, mi sipendi ati mambo mingi.
You don't like controversy.
Drama,
Ah, no, vitu kaa hizo.
Publicity.
Hiyo publicity, vitu kaa hizo, mambo mingi. So I feel like hivyo venye ali nini, alianza kufilm alafu anamwekelea, hiyo si poa. But hiyo for the fact that alistand, yani hakuacha ati juu anasema hivyo atulie tu, anyamaze tu, ati aache amalize alafu aende akiboeka, vitu kaa hizo. Alifanya poa.
Okay. Mnapatikana wapi mtu akitaka kuwacheki cheki, kuzungumza na nyinyi?
Mimi napatikana Instagram. Handle yangu ni Muriuki. Like M ni M full stop U full stop R full stop, alafu hiyo I ni 1, alafu hivyo hivyo tu.
Okay.
Muriuki. Okay. Caro?
So for me, all my social media platforms, Miss Carolyne Ng'ang'a.
Okay.
Carolyne with an LY.
Okay.
Eh.
Aya.
Na parting shot ukiexit, do you think religion is still cool?
Religion is still cool.
Okay.
It is.
Everyone has to be. I believe in spirituality and physically, emotionally, spiritually, we have to be okay so that we can maneuver in and around this world.
Ryan?
Eh, iko cool because Kila mtu lazima akuwe na belief system yake.
Iko cool, eh? Okay.
Yeah.
Okay.
Lovely.
Asante sana kwa kuja. Tumeshukuru kwa muda wenyu na tunawatakia weekend amazing.
Thank you so much.
Asante.